Serikali ya Tanzania imeagiza watumishi wa umma na waajiri kuanzia Aprili 2, 2024 kuanza kutumia njia za kielektroniki kwa masuala yote ya kiutumishi kupitia mifumo ya serikali. Lengo la matumizi ya mifumo hiyo ni kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma, ikiwemo kusogeza huduma karibu na wananchi, kutatua kero za watumishi wa umma. Pia kuweka uwazi na uwajibikaji wa watendaji na wale wanaopokea huduma pamoja na kudhibiti udanganyifu. Kuanza kwa mifumo hiyo imetangazwa rasmi kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Juma Mkomi, na kusainiwa na Mkuu wa Kitengo cha Mawasiliano ya Serikali wa ofisi hiyo, Mary Mwakapenda. Katibu Mkuu kupitia taarifa hiyo amesema kuanza kutumika kwa mifumo hiyo ni kutokana na kukamilika kwa ujenzi wa moduli ndani ya mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara HCMIS. Moduli hizo ni pamoja na uhamisho wa vituo vya kazi, likizo, ajira mbadala na kuajiriwa upya katika utumishi wa umma. Imeandikwa kwenye taarifa hiyo. Pia ameeleza kwenye taarifa hiyo masuala yote yanayohusiana na uhamisho wa kituo cha kazi, likizo za aina zote na mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha yatafanyika kwa njia ya kielektroniki. Mambo mengine, maombi ya mikopo kutoka taasisi ya fedha, uhamisho kutoka taasisi moja kwenda nyingine na likizo za aina zote, mambo aliyoyaelekeza yafanyike kupitia dirisha la watumishi poto. Hii ni Tupo Media, salia nasi ili uweze kupata habari nyingi zaidi.